Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Alama za ukombozi wa familia kupitia ufahamu.
The mark of deliverance of the family through deliverance of the mind.
Namba moja, nataka ujue familia nyingi kama ilivyokuwa kwa familia ya kwanza, adui amevuruga fahamu za watu.
The first thing I want to say is many families,
Familia ya kwanza ambayo ni Adamu na Eva,
the first family, which is of Adam and Eva,
shetani alivuruga fahamu zao.
Satan corrupted their mind.
Mtego na kifungo cha kwanza cha wanadamu wa kwanza,
The trap and the first bondage of the first family of man.
shetani alienda kucheza na akili zao,
Satan went and to play around with their mind.
alienda kucheza na ufahamu wao.
He went to play around with their understanding.
Na shetani akicheza na ufahamu wao akakupata, amekumaliza.
And when Satan turned around your mind, he's finished you.
ICU ya kiroho ni mahali ambapo ufahamu wa mwanadamu umepigwa.
The spiritual ICU is when the mind of someone is attacked.
Huwa nawaambia watu kila wakati, shetani akifunga mikono amekusaidia sana, akikufunga miguu amekusaidia sana.
I tell people always, when Satan tie your hands, he has helped you. If he tie your legs, he helped you.
Aha. Lakini shetani akifunga ufahamu wako amemaliza hatima yako.
But if Satan binds your mind, he has killed your destiny.
Jambo la pili hapa nataka useme, usikie.
Second point I want to say here,
Ufahamu ukifungwa
when the mind is tied,
ndani ya familia, alama zifuatazo zitaonekana. Namba moja, kunazuiwa mtazamo mpya.
they are tied. One, a new perspective is hindered.
Watu wanazoea mazingira yao bila usumbufu wowote.
People get familiar with the environment without any problem.
Yaani ghafla watu wanazoea umaskini tu
Peradventure, people become used to poverty and they don't feel anything bad.
na hakuna usumbufu wowote.
Perspective.
Nimesoma Biblia nikagundua wokovu mzuri ni wokovu ambao Mungu anakomboa familia nzima. Siku ukikutana na Kornelio muulize,
If when you meet Cornelius, ask him.
alikuwa na mtazamo wa zamani na Mungu anataka kuleta mtazamo mpya.
Cornelius had old perspective and God want to bring a new perspective.
Yamkini Kornelio aliishi wakati wa Yesu lakini hakuwahi kumsikiliza Yesu.
Peradventure, Cornelius lived in the time of Jesus but never listened from him.
Na Kornelio aliishi wakati wa mitume 12, hii inakupa uhakika aliishi na hakuwahi kumsikiliza Petro wala Paulo.
And Cornelius lived in the time of disciples, they never listened from them.
Mtazamo mpya unazuiwa kwenye maisha yake.
The new perspective is stopped in your life.
Na ndio maana ukijiona kwenye familia wewe ghafla kamtazamo ka wokovu kamekuja kana kutenganisha na ndugu zako, aloshikilia hapo hapo, maana kuna kitu Mungu anataka kufanya. Kornelio alikuwa kiongozi wa dini, mwaminifu wa kanisani, lakini kuna eneo amekwama.
Cornelius was the leader of religion, very faithful in the church, but he was stopped in area.
Ana mtazamo wa zamani wakati tuko kwenye mtazamo mpya.
He had the old perspective while we are in the new perspective.
Maandiko yanasema malaika akamtokea
The Bible said the angel of the Lord appeared
akamwambia, sala zako na sadaka zimefika.
and said, your prayers and sacrifice have reached.
Cha ajabu, sala zimeonekana, sadaka zimeonekana, lakini wewe hujaonekana.
But strangely, prayers are heard, sacrifice was seen, but you have not been seen.
Akamwambia, tuma watu mpaka Yafa
He said, send people to Joppa, to a man called Peter.
kwa mtu anaitwa Petro. Huyu jamaa atakwambia yote yanayokupasa kufanya.
This man will tell you all you're supposed to do.
Nafikiri alijiuliza maswali, napaswa kufanya nini baada ya kutoa sadaka zote hizi?
I think ask me questions. What is it I have to do after giving all these sacrifices?
Napaswa kufanya nini baada ya kuwa mcha Mungu kiasi hiki?
What should I do after fearing God like this?
Akagundua ya kwamba kuna eneo nimepwaya.
He discovered there is an area he's loose.
Wakatumwa watu wakaenda wakamleta Petro.
People were sent to bring Peter.
Naipenda sana imani ya Kornelio.
I love the faith of Cornelius.
Maandiko yanasema akawakusanya watu wote wa nyumba yake, wote, kuanzia aliye mdogo hata mkubwa, anayejua na asiyejua.
The Bible says he gathered all people in his house, all of them, from the least to The great who know, who don't know.
Hata walio tumboni ni wenye mimba waliitwa na wenyewe wakakaa.
Even the expecting mothers were called.
Halafu akamwambia Petro, mimi niko hapa na nyumba yangu, tuko tayari kusikia yale Bwana anayosema juu ya maisha yetu.
And they said, Peter, I'm here in my house. We are ready to hear what God speaks about our life.
Petro akawahubiria habari njema za Kristo,
Peter preached to them the good news of Jesus Christ.
mitazamo yao ikabadilika.
Their perspectives were changed.
Kornelio akaokoka, yeye na nyumba yake.
Cornelius was born again. He and his house.
Maandiko yanasema akabatizwa, akamkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake.
The Bible says he baptized. He confessed Jesus personal Lord and Savior.
Uwe na uhakika, alama mojawapo inayotafsiri ya kwamba ufahamu umefungwa wa familia
Be sure. One mark which show that deliverance of the mind is set free
ni mahali ambapo mtazamo mpya
is a place where new perspective is stopped.
unazuiwa. Mtazamo mpya sahihi wa kiimani,
The right perspective of faith.
na mahali pekee pa kuchagua imani sahihi,
And the only place to look for correct faith, the right time to look for the right faith, the time of youth.
wakati sahihi wa kuchagua imani sahihi ni wakati wa ujana. Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako.
The Bible says, remember your Creator, the days of your youth.
Ukiwa kijana hivi ndio wakati utajiuliza maswali mawili: ukweli juu ya maisha na ukweli juu ya Mungu.
When you're young people like this, the right time you ask two questions. The truth about life, the truth about God.
Ukishindwa majibu ya maswali haya ujanani,
If you fail to answer these questions in your youth,
tarajia uzee wako kuwa wa mateso mno.
expect your old to be of affliction.
Na kuahidi kuteseka, na kuahidi, haijalishi nabii gani atakuombea, I promise you will suffer.
I promise for you to suffer. Regardless, no prophet will pray for you, lakini utateseka.
Mtazamo mpya unapingwa.
The new perspective is stopped.
Hii ilimsumbua Gideon.
This one troubled Gideon.
Gideon amezoea maisha ya kupura ngano na kuyaficha, wakati yeye ndiye mkombozi wa familia.
Gideon is used to a life of threshing wheat and hiding while he is the redeemer.
Na malaika anamtokea Gideon anamwambia, sikiliza, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
And the angel appeared to Gideon saying, he said, the Lord is with you, O man of valor.
Anasema shujaa wa wapi?
He says, what kind of warrior am I?
Mimi siwezi kuwa shujaa wa wapi?
I can't be a warrior. Wherefore?
Nimeshazoea maisha yetu ya kujificha kwa Wamidian.
I'm used to a life of taking hide from the Midianites.
Na kuombea katika jina la Yesu, usiuzoee umaskini wa kwenu.
I pray the name of Jesus. Don't be used to your poverty.
Akasema kama Bwana yuko na sisi,
He said, if God is with us, why all these things have happened to us?
mbona haya yote yametupata? Mbona ameturuhusu haya yote yatupate?
Why have you allowed all these things to come to us?
Mungu akamwambia, enenda kwa uwezo wako, shujaa.
God said, go with all your ability, all the man of valor.
God can hear and a man can miss.
Mungu anaweza kusikia na mtu anaweza kakosa.
Mungu alishasikia kilio cha hao wa Israeli
God heard the cry of the Israelites who were tortured by the Midianites.
waliokuwa wanateswa na Wamidiani, lakini Gideon alikuwa hajajielewa bado.
But Gideon did not understand himself.
Kuna watu wengi familia zenu zinalia,
There are many people's families that are crying.
watu wanakufa kabla ya muda.
People are dying prematurely.
Kuna watu wengi familia zenu zinalia.
In your family, they are crying.
Umaskini ni wa hatari.
Dangerous poverty in your family.
Na bahati mbaya au bahati nzuri, leo Mungu amekupa nafasi ya kukaa hapa, at least usikilize, lakini kwa sababu hujaelewa, basi umemisi, familia itaendelea kulia.
And unfortunately, God brought you there. At least you hear this. But because you don't understand, oh, you miss, the family will continue to cry.
Gideon akaambiwa, enenda kwa uwezo wako huu.
Gideon was told, go, oh you man of valor.
Na tangu hapo tunamuona Gideon akapokea mtazamo mpya.
And from that moment you see Gideon. Gideon received a new perspective.
Na kuombea katika jina la Yesu.
I pray for you in the name of Jesus.
Mungu aliyenituma leo alete mtazamo mpya.
God sent you perspective.
Mtazamo mpya wa kazi, mtazamo mpya wa kiroho, mtazamo mpya wa kiuchumi.
New perspective of job. New perspective in the spirit. Perspective in the economy.
Alama nyingine inayotafsiri ya kwamba ufahamu wa familia umefungwa
Another mark which show the family mind is tied.
ni kuachiliwa kwa mtazamo mpya unaokinzana na mtazamo uliokusudiwa tangu misingi ya ulimwengu. Si kila mtazamo mpya unaokuja ni mtazamo sahihi.
Not every new perspective to you is from the Bible.
Ibrahimu aliletewa mtazamo mpya unaokinzana na mtazamo sahihi.
Abraham received a new perspective against the right perspective.
Alipoona ahadi za Mungu zimechelewa,
When he saw promise of God were delayed, he took the housemaid and slept with her.
akamchukua Hajiri akalala naye. Matokeo yake ni nini?
What was the result?
Akazaa mataifa yenye ugomvi mpaka leo, Israeli na Palestina.
He had fighting nations, Israelites and Palestinians.
Unaweza usinielewe bado.
You might not understand me.
Daudi aliletewa mtazamo mpya ambao unaleta madhara kwenye mtazamo unaofungamanishwa na msingi wa kuwepo kwake.
David was brought a new perspective which had impact upon the perspective which bring revolution in the genealogy.
Akashangaa anaenda kulala na mke wa Uria, anazaa kizazi ambacho kitaharibu genealogy ya Yesu.
Surprisingly, he slept the wife of Uriah that could corrupt the generation of Jesus.
Hiki ndicho kilimpata Yusufu
The same thing also happened to Joseph.
Alipopata tu taarifa ya kwamba Mariamu ana mimba, mtazamo mpya ukaja, nitamwacha Mariamu kwa siri.
When you heard Mary is conceived, perspective came.
Huu ni mtazamo mpya unaonekana kama unafaa, kwa sababu anaona ndio mtazamo utakaomweka salama.
It's a new perspective which seems good. He said, that is the one which will keep him safe.
Anasema nitamwacha Mariamu kwa siri.
He says, I divorce Mary secretly.
Lakini mtazamo huu wa Yusufu unapingana na mtazamo halisi uliokusudiwa toka misingi ya ulimwengu.
But that Joseph perspective was against the right perspective that is proposed from the foundation of the world.
Maandiko yanatuonyesha Mungu alipoona mtazamo huu
The Bible shows when God saw this perspective, God appeared to Joseph and told him,
akamtokea Yusufu akamwambia, usimwache Mariamu mke wako,
don't leave Mary your wife,
maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
because he is conceived by the Holy Spirit.
Siku ya leo nakuombea katika jina la Yesu, kila mtazamo unaokinzana na mtazamo halisi Mungu aliyokusudia, Bwana anakutenga leo.
Today I pray in the name of Jesus. Amen.
Kuna saa jaribu kutafuta mtazamo wa Mungu.
There are times try to seek perspective of God.
Mungu anasema nini juu ya maisha yako?
What God says about your life.
Anasema nini juu ya huduma yako?
What God says about your ministry.
Na saa zingine usione umechelewa.
And sometimes don't think you are late.
Twawaita heri
We call them blessed.
waliosubiri, na hao wamngojeao Bwana watavikwa nguvu mpya, wataruka juu kama tai.
Those people were patient. And those who wait on the Lord, they'll come forward. They'll mount up with wings like eagles.
Ukishaona unapigwa nguvu ya kumngoja Bwana,
When you are attacked from waiting on the Lord.
maana yake unakaribia kumzaa Ishmaeli. Sasa Ishmaeli atakuwa ni mateso kwenye maisha yako.
So Ishmael will be a pain in the neck in your life.
Unaweza ukamzaa Ishmaeli wa kazi,
You can give birth to Ishmael of work.
hiyo kazi ikakutesa mpaka ukajiua mwenyewe.
That work will torture you.
Unaweza ukamzaa Ishmaeli wa mume,
You can give birth of Ishmael of a husband.
akawa ni tanzi kwenye maisha yako.
That become a pain in your neck in your life.
Unaweza ukamzaa Ishmaeli wa cheo, hicho cheo kikawa sababu ya kujitundika ukajiua wewe mwenyewe.
You can give birth to Ishmael. That is your title.
Asante.
That title can be a cause of you hanging yourself, committing suicide.
Sema katika jina la Yesu aliye hai, sitazaa Ishmaeli kwa jina la Yesu.
Say, in the name of living Jesus Christ, I won't give birth to Ishmael in the name of Jesus.
Nitamzaa Isaka mwana wa agano kwa jina la Yesu aliye hai.
I am Isaac the child side of in the name of living Jesus.
Na kuombea Bwana akupe neema ya kumtoa Isaka.
Amen.
Utamtoa Isaka ofisini, utamtoa Isaka kwenye ndoa.
Amen. Amen.
Ishmaeli atakaa mbali na wewe.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Alama ya tatu itakayokuonyesha ya kwamba ufahamu wa familia umefungwa
The third mark that will show you the mind of the family is in bondage.
ni kupingwa kwa hatia kwa njia ya hofu na kukata tamaa. Ghafla kunakuwa na kitu kinachoitwa hofu na kukata tamaa. Kuna hofu hii na kukata huku tamaa kunapinga hatua mpya.
Suddenly there is a fear and giving up. That is opposing.
Kuna watu wanajua kila wanapokaribia kuzaa kitu kipya,
Some people know that when they are almost going to give birth to a new thing, fear come to them.
hofu inawavaa na kukata tamaa kunawavaa.
And also giving up come to them.
Na adui anatumia njia hiyo
And the enemy is using that means.
kama alama ya kwamba ufahamu
The enemy used that as a mark that the mind is tight.
umefungwa. Naomba unisikilize.
Listen, fear
Hofu si swala la moyo.
is not the issue of the heart.
Hofu ni swala la kiufahamu.
Fear is the issue of mind.
Unaweza kujikuta unachokiogopa wewe,
You can find yourself what you are fearing.
mwingine akiogopi.
Another person does not fear.
Kwa nini akiogopi?
Why does not fear?
Kwa sababu kuna kitu anajua ambacho wewe hujui.
Because that person knows something you don't know.
Hivi unajua hofu yako na kukata kwako tamaa ni tafsiri ya upungufu wa maarifa ulionao,
Do you know that your fear and giving up means the lack of knowledge you have?
ama kutokuheshimu maarifa ulionayo.
Oh, that means not lacking, not honoring the knowledge you have.
Kwa mfano, ukiwa na maarifa ya kwamba Yesu anaponya kila kitu,
For instance, if you have the knowledge about Jesus can heal everything, and cancer come to your life,
alafu kansa ikaingia ndani yako, uwe na hakika hofu na kukata tamaa lazima vikimbie.
be sure that the fear and giving up must run away.
Sio kwa sababu unasikiaga, una maarifa kichwani kwako ya kwamba hata hapa atafungua na atafanya.
Not because you are hearing, because you have knowledge in your mind that even here, God will open and do something.
Hofu, kukata tamaa ni swala la kiufahamu.
Fear, giving up is the issue of mind.
Ukiona baba yako ana hofu ya kifo,
If you see your father is fearing death,
ukiona familia yenu watu wote wamekata tamaa,
when you see your family, everyone is giving up.
dada amekata tamaa, wadogo wamekata tamaa, mashangazi ndio wamefunga vilemba kichwani, wamefunga na madera kwenye viuno, kila mtu amechanganyikiwa.
Sisters giving up. The young ones are giving up. The aunts of their wrappers, they were greeted their waist. Everyone frustrated.
Ni tafsiri ya wazi familia yenu ufahamu
That means in your family, the mind is attacked.
umepigwa.
Mungu atafungua familia yenu leo katika jina la Yesu.
God deliver a family today in the name of Jesus.
Hamtakatishwa tamaa wala hamtakuwa na hofu inayowazuia kwenda msimu mpya.
You never have fear or you never give up.
Hofu na kukata tamaa ni tafsiri ya wazi ya kwamba ni swala la kiufahamu.
Fear and giving up. It means openly the issue of the mind.
Mnamwangalia kaka yako unagundua huyu ana akili lakini hajisikii kufanya chochote.
You look at your brother, you see he's intelligent, but he's feeling doing nothing.
Mbona ana akili kabisa huyu?
This one is intelligent.
Hata akianza biashara kuna mahali atafika.
Even he starts business, he'll go somewhere.
Lakini ukimwangalia hana mpango huo.
But when you look, he has no plan.
Wewe unamwangalia sema ana kipawa, ni mwimbaji mkubwa, ana neema ya Mungu ya ajabu.
You look and say, this one is a gift. He's a great singer. It's the grace of God.
Sasa issue ni ayachukue hatua.
But the issue of taking step, he has given up.
Ameshajikatia zake tamaa, yuko hapo anangoja kufa.
He's just there waiting to die.
Mungu atamkomboa katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wewe uliyeitikia amina kwa ajili ya ndugu yako imekuwa katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Pambana mpaka siku unaenda kaburini, pambana.
Fight until the day you go to grave.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Pigana mpaka siku unashuka chini.
Fight until the day you die.
Mpaka siku moja, yani nakwambia mpaka mwisho.
Fight to the end.
Vyeti vingine vikufuate hadi msibani.
Some certificates will come to you in the morning.
Vitasaidia ni vitasaidia wajukuu zako.
What will they help? They'll help your grandchildren.
Usikate tamaa.
Don't be desperate.
Kukata tamaa ni dhambi.
Being desperate is a sin.
Kuishia njiani ni dhambi.
Ending on the way is a sin.
Kukata tamaa ni alama ya kumdharau Mungu.
Giving up a sign of the God.
Usikate tamaa wewe.
Don't give up.
Ufahamu ukifungwa huwezi kuona hatima yako toka hapo uliposimama. You know Pastor Ndomba, kama wewe unatembea na mimi, lazima hapo uliposimama
Unajua Dr. Ndomba, if you're walking with me, you must see where you are standing in this ministry.
kwenye huduma hii uione kesho yako kuanzia hapo uliposimama.
You must see your tomorrow from where you're standing.
If you don't see yourself from where you stand, that means you are in a wrong position.
Kama hujioni kutoka pale uliposimama, ndio kusema kwamba uko sehemu isiyo sahihi. Like that.
Lazima ufike mahali uione kesho yako kuanzia uliposimama.
You must come to a point you see your tomorrow from your standpoint in that marriage where you are.
Kwenye hiyo ndoa ulipo, unaona miaka 10 mbele.
You see 10 years to come.
If you don't see that, means you are in a wrong position.
Kama huoni miaka hiyo, then uko sehemu ambayo sio sahihi.
Wengi walipoingia katika familia hawakuona tena kesho yao.
When people,
Wengi kutokana na familia zao kufungwa hawajipati kutokea hapo waliposimama. Ndio unashangaa mtu anakaa anasema mimi sielewi hata familia yetu inaelekea wapi.
it was surprised someone saying, I don't know where your family is to.
Nisikilize, tafsiri hayo maneno unayosema ni tafsiri ya wazi ya kwamba we don't see ourselves from where we stand.
This kind of words means that hatujioni wenyewe mbele kutoka pale tuliposimama.
Young man, what do you see from where you stand?
Kijana, unaona nini kutoka ulipoona?
Pastor, what do you see from where you stand?
Wachungaji, unaona nini toka hapo uliposimama?
Hauna sukuma liende.
Are you pushing things just like that?
Washirika, what do you see from where you stand?
Members, mnaona nini kutoka hapo mliposimama?
Nyie watu mlio kwenye familia mbalimbali, what do you see?
People in different families, mnaona nini kutoka hapo mliposimama?
Ukiona huyo mume wako, what do you see from where you stand? If you don't see from where you stand, this is a sign.
Kama hauoni kutoka hapo uliposimama ni ishara.
You need to check again the principle we call the law of position.
Inatakiwa uangalie upya kanuni, tunaita kanuni ya mahala.
Lazima ujiulize, kwa nini Mungu ameniweka hapa?
You must ask yourself, why God brought me in this position?
Kwa nini niko kwenye huduma hii na sio huduma nyingine?
Why am I in this ministry, not other ministries?
Kwa nini huyu ni mchungaji wangu na sio fulani?
Why is this my pastor, not another person?
Kwa nini hili ni kanisa langu na sio pahali fulani?
Why this my church and not another one?
Usipojua namna hiyo, hapo utapageuza kuwa sehemu isiyo sahihi kwako.
If you don't know that, you will turn that place to be the wrong place for you.
Ndio maana saa yoyote usiyotaka utaondoka, utajiondoa kwa sababu hukujua kwa nini Mungu alikuweka.
And that's why anytime you don't know, you'll take yourself out because you don't know why you were brought in that place.
Namba 4, ufahamu wa familia ukifungwa,
The fourth, when the understanding of the family is tight,
ajenda za kiroho zinakuwa katika mitazamo ya kidini na kawaida.
then spiritual agendas take the turn of religious perspectives. They become business as usual.
Ajenda za kiroho kwenye familia zinakuwa ni mtazamo tu fulani wa kidini,
The spiritual agendas in a family become only a religious perspectives.
na mambo ya kiroho yanachukuliwa kawaida kawaida tu.
And spiritual things are taken lightly.
Unaanza kuchukulia mambo ya kiroho kawaida.
You start to take spiritual things lightly.
Mungu akuokoe katika jina la Yesu.
God save you in the name of Jesus.
Namba 5 na mwisho, Mungu anapoingia katika mchakato wa ukombozi wa familia,
The last one, number 5. When God intervened in the process of delivering families,
humtafuta mtu na kumuinua mtu.
seeks a person and lift that person. Last one.
Na mtu huyo ndio wewe, ndio maana uko hapa leo.
And this person is you. That's why you are here today.
Hakuna ukombozi wote wa familia
No any deliverance of the family that can proceed, that can come to pass, unless a person is established.
utakaoendelea, utakaotokea ni mpaka kuna mtu amenyanyuliwa, kuna mtu amesimamishwa.
A person is established.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka
And I sought for a man among them who would make a wall and stand in the gap before me on behalf of me, on behalf of the land, that I should not destroy it.
kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Bahati mbaya sikuona mtu.
But unfortunately, I found no one.
Mungu asije akakosa mtu kwenye familia yenu.
Lest God be someone in your family.
Kama ni wewe Mungu amekuinua, usiishie njiani katika jina la Yesu.
If it's you, don't end somewhere in the name of Jesus.
I mean God can hear and a man can miss.
Inamaanisha kwamba Mungu anaweza kusikia lakini mtu anaweza kukosa.
Anasema nimetafuta mtu miongoni mwenu
He says, I sought a man among you
atakayekomesha umaskini, lakini sijaona.
who can abolish poverty, but I have not seen.
Hawako serious bado.
Not serious, yes.
Wanataka wataka na dunia pia.
The one things of the world, yes.
Nimetafuta mtu katikati yenu nitakayemuinua kama mtumishi wangu ndani ya familia, lakini sijaona.
I've sought a man among you, but I saw no one.
Nimetafuta mtu katikati yenu
I sought a man among you
atakayesimama mahali palipobomoka.
who can stand in the gap.
Anasema sijaona.
He says, I've seen no one, not seen even one.
Sijaona mtu. Haimaanishi hawajazaliwa.
Does not mean they are not born.
Wamezaliwa lakini hawajaamua kuwa hao watu.
They are born, but they've not made decision.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Oh, haleluya. Kuna watu Mungu anauliza leo, ni mtume nani?
So I have some people, God is asking, whom should I send?
Anasema ni mtume nani?
Whom should we send?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
And who can go on our behalf?
Sikiliza, hasemi nani atakayeenda kwa ajili yake.
Not for himself.
Ndipo niliposema mimi hapa, nitume Bwana.
Then I said, here I am, send me.
Hajasema atakayeenda kwa ajili yake.
He did not say who would go for him.
Hebu nikusihi neno moja ulione la siri hapa.
Let me urge you to see one secret word here.
Anasema kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
He said, I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send?
Naye ni nani atakaye kwenda?
And who will go?
Si kwa ajili ya watu, kwa ajili yetu.
Not for people, it's for us.
Isaya anasema mimi hapa, nitume Bwana.
Isaiah says, here I am, send me.
Uko tayari Mungu akutume kwa ajili ya familia yenu?
Are you ready God send you for your family?
Uko tayari Mungu akutume kwa ajili ya ndugu zako?
Are you ready God send you for your brothers and sisters?
Una uhakika wewe una moyo wa Yusufu?
Are you sure you have the heart of Joseph?
Usije ukawalipa mabaya waliokufanyia.
Don't pay them back.
Mungu akikutuma kama mwokozi wa familia,
When God sends you as a savior of the family, you must have the heart of David, the heart of Joseph.
lazima uwe na roho ya Daudi. Lazima uwe na moyo wa Yusufu. Yusufu ndugu zake waliomuuza hao hao wanawapa chakula, anawaongeza na fedha, anawaambia nendeni.
The brothers who sought him, the same, he give them food and give them money.
Isije katokea kwenye familia wewe ndio chanzo cha migogoro.
You should not come to a level you become the source of misunderstanding.
Isije katokea kwenye familia wewe ndio chanzo cha majivuno. Umebarikiwa kidogo unaringa kuliko watu wote.
You are blessed. You should not be the source of misunderstanding.
Umeinuliwa kidogo unaona watu wengine si kitu chochote.
You are lifted. You see others are nothing.
Anasema ni mtume nani?
It says, whom shall I send?
Naye ni nani atakayeenda kwa ajili yetu?
Whom shall go for us?
Ziko familia zinauliza leo, nani Bwana atamtuma leo atakayesimama kwa ajili ya dada zake, atakayesimama kwa ajili ya ndugu zake, atakayesema no way out, hii hali lazima ifike mwisho?
There are families asking today, whom the Lord will send today? Who can stand for the sisters? Who can stand for the siblings? Who can say, Hapana, this must come to an end.
Kama unasema nitume mimi Bwana,
If you say, send me, oh God, stand and lift your hands very high.
mikono yako juu sana. Ninaona kitu cha ajabu sana hapa.
I see something strange here.
Ninaona kusanyiko hili likiwa limeinuliwa juu sana.
I see the gathering be exalted.
Alafu ninaona maneno yanapotamkwa, ninaona makaburi yakipasuka.
And I see the words spoken. I see graves broken.
Bwana akaniambia hizi ni roho za wafu ambazo zimeshika hatima za watu kwa muda mrefu.
Lord said, God said the spirit of people took people destiny.
Kwa niaba ya familia yako, kwa niaba ya ukoo wenu, kwa niaba ya watu wa kwenu, naiamuru kila madhabahu iliyozuia hatima yenu, nasimama hapa mahali pa juu.
On behalf of our family, on behalf of your clan, on behalf of your people, I command every altar that stops your destiny. I stand in a different place.
I say be free now.
Nasema kuwa huru sasa.
Receive it now.
Pokea uhuru wako.
Receive it now.
Pokea uhuru wako.
Mliozuiwa msiolewe, ndoa zimeachiliwa.
Stop the marriage. Marriage is released.
Mliozuiwa huduma, huduma zinatanuka.
Don't stop the ministry. Easy.
Efata, efata, efata.
Funguka. Funguka. Funguka.
Kila mpaka uliokuwa umechelewa na familia yenu iliyokuwa imecholewa, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo ninaufuta sasa.
Every plan that is laid and your family is now.
In the name of our Lord Jesus.
Jina la Yesu Kristo.
In the name of our Lord Jesus.
Jina la Yesu.
Kila gereza ambalo umewahi kuwekwa na chochote ambacho kimewahi kuwekwa cha maisha yako, haijalishi ni gereza la ngapi.
Every prison that you are locked in and whatever has been put there against your life, regardless how many prison, they locked Peter in 7 gates and the angel took him
Walimfunga Petro kwenye magereza 7 na malaika alimtoa.
If you shout amen, it is a sign of care.
If you say amen, manake unajali.
Ninatangaza katika jina la Yesu.
I declare in the name of Jesus, you won't be called You won't be called a captive.
Hutaitwa tena aliyeachwa. Hutaitwa tena mateka. I set you free now.
Tangaza huru.
Receive your freedom in the name of our Lord Jesus.
Pokea huru. Jina la Yesu.
In the name of our Lord Jesus.
Jina la Yesu.
In the name of our Lord Jesus.
Jina la Yesu.
Shablagadagamagadosia. Kipawa kilicho ndani yako, kile ulichozaliwa nacho, unakijua ama ukijui?
Gift inside of you that you are born with, whether you know or not.
Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninatabiri na kusema ya kwamba kipawa kichepue tangu leo.
I stand on this altar. I prophesy and say, let the gift come in you.
Kipawa chako kichepuke tangu leo.
Let your gift come out in you.
Kichipue tangu leo.
Let it come out from you.
Ukatajirike kwa kipawa hicho.
Be saved by that God.
Ukainuke kwa kipawa hicho.
Be lifted by that gift.
Receive it wherever you are.
Pokea pote ulipo.
Receive it wherever you are.
Pokea pote ulipo.
With the power of the Holy Ghost.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
With the power of the mighty Jesus.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Malagatakabayadosia. Number 6.
Namba 6.
I declare and I decree.
Natangaza, natamka.
Nyota iliyozimwa,
The star that you put out.
nyota iliyoinamishwa.
The star that's bowed down.
Nasimama hapa leo, naitabiria nyota yako ipokee mwanga.
I stand here today. Prophesy
Arise and shine.
Inuka uangaze.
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 With the power of the Holy Ghost.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
With the power of the name Jesus.
Kwa nguvu ya jina la Yesu.
With the power of the name Jesus.
Kwa nguvu ya jina la Yesu.
Arise and shine.
Amka uinuke.
Sawa.
Napenda kumshukuru Mungu toka nimefika madhabahu hii, Mungu amenitendea.
Sawa.
Nilikuja kwenye ibada ya Efatha 2023. Nilivyokuja nilikuwa nimepoteza mtoto. Nilikuwa nimejifungua nimepoteza mtoto.
Sawa.
Nilipofika hapa baba akaniombea akanifungua. Nilivyokuja tena ibada nyingine baba akaniambia kwenye tumbo lako naona vifungo vya kichawi. Baba akaniombea. Baada ya hapo nikapokea ujauzito.
Aha.
Nikajifungua mtoto ambaye huyu hapa.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi yake.
Toka nipata ujauzito huyu baba wa mtoto alikuwa amenikimbia.
Wacha we.
Lakini napenda kumshukuru Mungu, baba nilikaa kule nyuma akanifuata.
Aha. Nikakufuata wakati naondoka.
Nikashtuka kwa sababu yani haikuwa rahisi, yani
Wangapi wanamkumbuka huyu dada? Nilikuwa ndo natoka tena natokea kule, nikamwambia mume wako yuko wapi? Ehe.
nilishtuka sana. Akaniambia naona roho ya faraka. Yani nilibaki yani ninatetemeka sielewi. Lakini ni kweli baba mtoto alikuwa amenikimbia, yani hatuelewani kabisa.
Sawa.
Lakini baada ya ibada ile baba amenitafuta.
Ehe. Shangilia Yesu kwa makofi yako.
Yani nilikuwa natetemeka, nilikuwa na yani sikuamini kama Mungu ameniona. Kwa sababu toka mimba na mwezi mmoja mwanamume amenikimbia bila huduma yoyote. Familia yangu ilikuwa ikinihudumia.
Mpaka unazaa
Mpaka nazaa, changamoto zote hizo zinazotokea, yani hajui kitu. Kila ukimtafuta anaongea majibu mabaya, mabaya sana.
hajawahi kukutafuta. Sasa neno la unabii Jumapili ukaja hapa.
Ndio.
Ehe.
Akanitafuta.
Yeye mwenyewe na anaongea vizuri.
Ndio. Anaongea vizuri, ananiambia nisamee.
Namshukuru Mungu kwa ubatizo wa mara ya pili. Mimi nilikuwa na matatizo ya kama tuseme ni akili, maana yake nilikuwa napoteza poteza fahamu.
Sawa.
Nilikuwa ni mtu wa kusahau sahau. Naweza kuja hata hapa madhabahuni nitoe shuhuda lakini najisahau.
Aha.
Kule nyumbani ndio zaidi na zaidi. Walikuwa wameshanizoea tu, nilikuwa ni mtu naye kama akili zinatoka na kuingia.
Sawa.
Lakini tangu nilipobatizwa mchungaji, nimejisikia kama nimerudishiwa akili mpya.
Aha.
Nimepata
Pe Yesu makofi ya heshima in the name of our Lord Jesus.
najisikia furaha mno, maanake mpaka nimejisikia kiu ya kushuhudia. Nilikuwa naogopa maana naona nitasahau.
Sawa. Aha.
Namshukuru Mungu sana, Roho Mtakatifu nimepata,
Roho Mtakatifu umejazwa.
nimejazwa Roho Mtakatifu.
Baada tu ya ubatizo ukapokea Roho Mtakatifu.
Nikapokea Roho Mtakatifu.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi yako.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba, Na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus.